Wivu tu ndugu yangu, ni wivu tu. Hii sio kitchen party ndugu yangu, kwamba utakwenda stationery uprint kadi. Hii ni wivu tu. Ukiona mtu kaumia na mimi kusafiri, ujue ana wivu, moyo wake ni mweusi. Mimi ni jambo kubwa kwa sababu inapokwenda upangaji wa draw wa michuano mikubwa kama hii ya AFCON, lakini pia mkumbuke patakuwa pana uzinduzi wa ofisi za ACA pia zitafanyika pale Morocco. Kwa hiyo mimi ni jambo kubwa kuwa sehemu ya wadau wa football ambao watahudhuria matukio hayo. Tukio hili ni kubwa kwa sababu AFCON ni mashindano namba 1 Afrika, ni mashindano nafikiri namba 3 duniani kwa ukubwa. Kwa hiyo hata matukio yao kuhudhuria, wanahudhuria watu wachache. Kwa hiyo ukiona katika hao wachache nimechaguliwa kuwemo, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kazi yangu, ni jambo la kumshukuru Mungu pia kwa vijana wenzangu kuona kwamba inawezekana kwenye mikutano ya samaki wakubwa na sisi tukapata nafasi kama vijana. Kwa hiyo hii naamini na vijana wenzangu wa Kitanzania mtakuwa mnahisi na kuamini kwamba inawezekana kwenda kwenye mikutano mikubwa mkawepo na nyie mkaweza kushiriki. Na hii maana yake unajua safiri na kamera. Kwa hiyo siendi kupiga picha, naenda kuhudhuria tukio. Yaani nitaka kutoa maoni, kutoa maoni kidogo, tunafikiri draw ifanyike hivi, tufanye kwa hapa, yote tunakwenda kuyafanya hayo.
Uende kufanya kazi.
Kuna salamu zozote ambazo umezibeba kwa niaba yoyote kuzifikisha
Bwana,
Hapana, hapana, sisi kwa sababu Tanzania tuko pale kwenye makundi, kwa hiyo tunakwenda kuangalia tunapangwa na nani pia.
kule CAF?
Mimi kama mwakilishi pia wa kutoka Tanzania.
Bwana, wanaalikwa ambao hawana kazi, majobless wanaalikwa, kaalikwa sababu mwenyekiti yupo pale. Hii bila shaka ndo mti wenye matunda kupigwa mawe.
Ni wivu tu ndugu yangu, ni wivu tu. Hii sio kitchen party ndugu yangu, kwamba utakwenda stationery uprint kadi. Hii ni wivu tu. Ukiona mtu kaumia na mimi kusafiri, ujue ana wivu, moyo wake ni mweusi. Uzuri Azam TV wataonyesha. Kwa hiyo katika yani kwenye seble mniangalie nikiwa nawakilisha.
Ali, wasemaji wenzako wajifunze nini kupitia jambo kama hili?
Wanatakiwa waamini kwamba inawezekana. Wanatakiwa waamini inawezekana. Kwenye safari ya watu wengi kama hivi, mimi natakiwa niwe kama kioo cha kuwaonyesha wadogo zangu kwamba haya mambo yanawezekana. Mnaweza kuwa msemaji lakini ukaenda kuketi kwenye viti na wakubwa mkifanya mambo makubwa. Kwa hiyo nawatia moyo wasemaji wa timu hizi za Singida, hakuna nani Pamba sijui kina Moses, timu ndogo zote hizo, Simba, Azam, wote wadogo wadogo.
Simba.
Hadi Simba ni timu ndogo.
Wote wadogo wadogo hao. Sasa kama haumo utajihesabia vipi? Wote hao nawatia moyo wadogo zangu kwamba inawezekana. Acheni kaka yenu nikawakilishe na nitawajengea ramani nzuri wakati ujao na nyie mtasafiri mkiwa mna nguvu.
Japo wanajitetea wanasema kwamba wao wana shughuli kubwa kuandaa robo finali, hata kwenye wale wachezaji wanabadilisha pia na uraia humo humo.
Hakuna shughuli kubwa Afrika zaidi ya AFCON. Niliona siku moja Mwijaku anachambua, anasema anakwenda kupanga draw alafu wao hawamo. Mwijaku ni hagundua si mtu wa kumlaumu, hajui football. Hii ni draw ya AFCON ndugu zanguni. AFCON michuano mikubwa kabisa barani Afrika na michuano namba 3 duniani. Ukiondoa World Cup inafuata Euro, inafuata AFCON. Si jambo dogo ndugu yangu. Ndio maana nakwambia ukiona mtu ameumia, muulize unaumia nini? Na kama anataka kuforce aende kwenye stationery akaprinti tu kadi, atakaa kupitia Azam.
Ya mwaliko.
Azam si mnaonyesha? Mtaangalia kupitia Azam, sio mbaya.
Ya mwaliko.
25,000 tu mpaka upoteze milioni karibia 30 kwenye safari tu.
Umealika sebleni.
Si mbaya hali pia nikikuja hapo nimeona umeandika kwenye ukurasa wako. Tutegemea na si kuona labda majina kama Pacome, Mwakipasile kutokea Mbeya.
Haya, hapana. Hapana. Yanga hatujakuwa na huo mchakato.
Okay.
Na huo mchakato unajua sio mchakato wa taasisi wadogo zangu. Ni watu tu wamekurupuka na wamejivua nguo. Sio mchakato wa taasisi. Uraia hauombwi kama nyanya kwamba utatia kwenye mafungu ukaziombee wateja wazinunue. Uraia ni jambo la mtu binafsi, anafanya maombi. Kwa hiyo sisi ni juu kama kimpira ni kuwashawishi wachezaji wetu, wakikubali wao ndio wanaomba. Hakuna duniani taasisi kaandika kwa mafungu wako 9 sijui 10 waende wakaombee uraia. Ni jambo la hovyo, na waliolifanya walikuwa wanafanya kwa ajili ya kiki, lakini limewavua nguo. Wamethibitisha kwa vitendo ni kwa kiasi gani wao ni wahuni na wanaendesha mambo yao kihuni. Bahati mbaya zaidi basi ndo tunataka mtu wa kucheza mpira ndo Kitale. Kama wanataka kumwombea uraia Kitale, ni vyema wakamshirikisha pia na Koi Mzungu, kwa sababu yule mtu ni mchekeshaji, anaweza kwenda kuwasaidia cheka tu. Lakini kama ni issue za mpira serious, lile jina wasije wakaliweka.
Lakini kama ni issue wanafikiria kuboresha vipaji, wamfate Koi Mzungu, wamfate Leonardo, wanaweza kuwatafutia platform Cheka Tu, Kitale akaenda kwenda kuchekesha. Lakini kwa mpira, timu ya taifa ya Tanzania tukae kabisa tunashangilia mpira, mshambuliaji wetu ni Mkwala.
Lakini kwenye wale tisa kuna ambao wanajua boli mle.
Takeni raha ndugu yangu. Hakuna hata mmoja.
Hata mmoja.
Alafu waambieni hawa ndugu zetu waache wivu. Wao mbona Rasta alibadilishwa uraia, anakaa mwaka mzima afungi goli. Singida kubadilisha tu wao roho zinawauma. Ni roho mbaya, ni wivu tu mdogo mdogo wa watu kukosa kufikiri. Rasta alipewa uraia nchi hii, dana dana hawezi kajifunzia mpira pale jani pale. Unaonaje Karume pale? No, nini pale?
JK.
Je, uwanja wa Jakaya vile. Kila siku Dongo Chekundu pale, kila siku pale kwa nenda Rasta kupiga dana, kafundishia mpira hapa.
Kidogo chekundu.
Leo hii eti wana wivu, kwa nini eti wenzao wanapewa? Kama wao wanataka uraia waende nchi, mbona zipo nyingi? Na wao waombe waende sehemu nyingine, sio hapa. Hapa nataka watu wenye faida. Yule nani sio nimeona yule kiungo nani Arthur anajua boli, atatusaidia. Kama kadhamiria anataka apewe atusaidie, sio jambo baya. Kwa sisi kama wakwetu wakiona kina Max, bana mimi nataka nicheze Tanzania, ataomba mwenyewe. Taasisi haiwezi kaomba uraia. Hii ni jambo la hovi, tumeona mara ya kwanza jana. Kwa hiyo sisi Yanga hatuna huo mchakato. Hatuna, ni maamuzi binafsi ya wachezaji. Sisi kama taasisi ziko document za kuthibitisha kwamba hawa ni watendaji wetu kweli. Lakini sio kutoka public kuandika tumeomba uraia alafu chini unaandika na sisi tunaomba kutoka sasa hivi wasio wanalipa vibali. Mambo yanachekesha.
Imekukera hiyo eh?
Na vitu vingi vya kwenda kufanya jamani huko Morocco. Ninaanza kunipotezea mudi hapa, naanza kuzungumzia mambo ya kihuni huni wakati Morocco taifa kubwa limenisubiri huko ndugu yangu.
Pengine ni pati ya somo lenyewe.
Hili sasa nataka kama nikamueleze hii Motsepe. Nitakutana na Motsepe nitamueleza.